Haya,
Ndugu zangu Waislamu mnaoniangalia katika sehemu mbalimbali, hapa nipo katika nchi ya Jordan, ndipo tumekuja katika Ashabul Kahf. Hapa ndipo walipozikwa Ashabul Kahf, ambapo kuna kisa katika Qur'ani, katika sura 114 kuna sura inaitwa Suratul Kahf. Hapa niliposimama mimi ndipo walipokuwa wamelala miaka zaidi ya 200, walilala hapa Ashabul Kahf, walilala upande huu, na katika kulala upande huu wa makaburi yao yalikuwa hapa, lakini sehemu kubwa hivi sasa Wizara ya Mambo ya Utalii ya Jordan wameweza kukusanya zile athari za mifupa yao. Hivi sasa hili ni kaburi la jumla ambalo kuna kioo kidogo kinaonekana kwa mbali, lakini hilo ni kaburi na lile ni kaburi na lile ni kaburi na lile ni kaburi, lakini yote yale hivi sasa ni matupu, lakini hapa ndio sehemu ambapo kuna nini. Kwa hiyo hapa ni kwa juu kuna ni pala ambapo ndio tupo ndani ya pango la Ashabul Kahfi, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kisa amekieleza katika Qur'an. Kwa hiyo Waislamu wenzangu, ni jambo la kufurahisha. Kwanza kwa mimi binafsi yangu ni neema kubwa sana na kuja kuongozana na wenzangu katika taasisi ya M2 Travel ambapo tupo pale City Mall, ni jambo la kihistoria sana sana sana, ambapo Waislamu wenzetu wa Kitanzania na kuombeni ni tuje tuangalie. Tumewakuta wenzetu kutoka nchi mbalimbali, hata wasio kwa Waislamu wanakuja hapa, lakini sijui ni kitu gani sisi tunaweza tukakifanya tukaja hapa ambapo ndipo walipolala Ashabul Kahf. Ni sehemu ambayo hapa, hii sehemu yote hii unaona, na angalia, ni sehemu ambayo kuna mwanga, ndipo jua lilipokuwa likitokea, kwamba jua lilipokuwa likiwazungukia ni hapa. Kama unaona, huu mwanga si mwanga wa taa, ndugu yangu Muislamu, huu mwanga si mwanga wa taa, huu ni mwanga wa jua, na lile jua lilivyokuwa tazawal an yamin wa dhati shimal. Kwa hiyo jua lilikuwa likitoka linazunguka hapa, likiingia linatoka hapa. Huu ni uwezo wa Mwenyezi Mungu ambao Qur'ani inathibitisha muujiza wa kile inachokisema. Kwa hiyo nakuomba Waislamu wenzangu, tutembelee sehemu kama hizi tuweze kuona yale aliyoyaeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuthibitishe Qur'an, ambapo Mwenyezi Mungu anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hiyo ni kwamba hii ni sehemu ambayo hapa tumesimama, ama niliposimama mimi ni Ashabul Kahf. Kwangu mimi ni neema kwa mara ya kwanza, lazima niieleze kwa sababu kuja kufika maeneo kama haya kihistoria ni neema kubwa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie Waislamu wengine wapate kuliona hili pia,
na hawa ndo waliokuja pamoja na sisi ambao wamekuja kutoka Tanzania.
waangalie hawa wenzetu si Waislamu. Si Waislamu. Kuna Waislamu wenzetu ni wa Tanzania ambapo wapo hapa. Angalia, kuna wengine si Waislamu hapa lakini wamekuja kuangalia historia. Kwa hiyo tusiwe tayari kudanganywa Waislamu, tuje tuisome historia yetu sisi kama kawaida. Asalamu alaykum. Anta Jazairi wal Maghribi.